Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuifunga automatic hand dryer. Yes, hii hand dryer ni ile mashine ambayo mara nyingi sana huwa tunafunga naweza kusema bathroom au vyooni, sawa eh? Sehemu yoyote ambayo kuna bath basi huwa tunafunga hizi. Kwa hiyo wewe mwanafunzi wangu, siku ukija kukutana nayo hii hand dryer, basi usije ukakimbia. Leo mwalimu wako Mtema nitakupa darasa ambalo baada ya kuangalia video hii utaweza kuifunga automatic hand dryer. Sawa eh? Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, fanya hivyo. Fanya kusubscribe ili uweze kupata notification pindi ninapoweka video mpya. Pia kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Nitumie SMS, WhatsApp, nipigie simu kwa namba hiyo hiyo muda wowote. Pia kama una kazi yako mahala popote pale, usisite kunipigia simu ili uje ufanyiwe kazi yenye ubora wa hali ya juu. Okay, twende moja kwa moja katika darasa letu la leo. Hapa tuna automatic hand dryer. Kwanza unaposikia kitu automatic, automatic ni kile kitu ambacho kinafanya kazi chenyewe pasipo kusurutishwa, yani pasipo wewe kuamua iko kitu kifanye kazi. Tumeelewana eh? Na ndio maana kuna generator automatic, kuna generator manual. Sawa. Generator manual ni ile ambayo wewe utaenda kuiwasha, ile ndio tunaita manual. Lakini generator automatic yenyewe huwa ina sense, umeme ukikatika inajiwaka yenyewe, hiyo ni automatic. Sasa leo hatupo kwenye generator, nimewatoleni mfano tu. Leo tupo kwenye automatic hand dryer. Tumeelewana eh? Ni mashine ambayo kama unaona vizuri katika hii picha kuna mtu ameweka mikono yake kwa chini, sawa? Yaani hii ina sense mikono yako kwa chini ambayo imeloa. Hii huwa inakausha maji. Yaani ukitoka bafuni mikono yako ikiwa imeloa, basi ukija chini ya hii mashine ukiweka mikono yenyewe inawaka automatic, sawa? Inawaka, inatoa joto, joto lile linakausha yale maji. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, usije siku moja ukapata changamoto kwa mtu labda anakwambia nitafunga kitu gani ili niweze kukausha mikono yangu, au unakutana na bosi ambaye hajui kabisa kama kuna kitu kinaitwa hand dryer kwa ajili ya kukaushia maji. Mwambie ipo na jinsi ya kuifunga pia utaweza baada ya kumaliza kuangalia video hii ya leo. Nikwambie tu darasa langu liko Temeke. Kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza umeme ndani ya muda mfupi, basi karibu darasani kwangu. Utanipigia simu katika namba zangu ambazo zinapita hapo chini. Muda wowote utafika Temeke jijini Dar es Salaam. Okay. Kwanza kabisa hii hand dryer inauzwa ikiwa ipo complete. Sawa? Inauzwa, utapata ikiwa ndani ya box ambayo ukitoa ndani ya hiyo box kuna clamp kwa ajili ya kuifunga kwanza ukutani. Yaani kuna clamp ambayo utaikuta ndani ya boksi yenyewe itaanza kutangulia mahala ambako utafunga, na huwa inafungwa ukutani, sawa? Itaanza kukaa hiyo stand, alafu baadaye utakuja kuipachika hand dryer yako kama unavyoiona hapo kwa picha imekaa. Utatumia drill machine, inategemea na wewe sehemu gani ambako unafunga. Kwa mfano kama mimi hapa nilifunga sehemu ambayo tayari tiles zilishapigwa, kwa hiyo hapo huwezi kugongea msumari, lazima utumie biti ambayo itakuwa ndani yake kwenye drill, na utaweka fisha kwa ajili ya kuiweka vizuri hand dryer yako. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hivyo sasa, baada ya kuipachika ukutani, hiyo eneo ambalo utakuwa umeweka wewe, hakikisha ile eneo linakuwa na waya. Na jinsi ya kuweka waya ni waya wa aina gani ambao tunatakiwa tuvute hapo? Tunatumia waya wa 2.5. Kama unavyoona hapa kuna waya nyingi katika hii picha, lakini waya hizi ambazo unaziona wewe hapa kuna itakuja switch hapa kwa ajili ya kuwasha taa hapa katika hizo waya nyekundu ambazo unaziona wewe. Hapa nilikuwa bado sijavuta waya, lakini kulikuwa na njia ya kuipitishia hapo waya kwa ajili ya hiyo hand dryer. Kwa hiyo hapo nitavuta waya wangu wa 2.5, ambayo katika hiyo 2.5 Kutakuwa na waya tatu ndani yake, manake nitavuta black, red pamoja na earth. Sawa, earth ni muhimu sana katika ufanyaji wa hii kazi ya hand dryer, kwa sababu earth kama nilivyowaambieni katika darasa la S, earth ni ina faida endapo kama utakuwa umeshika kitu cha bati kitakutetemesha, kama earth haitakuwepo. Kwa hiyo earth pia nitaivutia hapa. Kwa hiyo baada ya kuvuta hapa waya wangu, huo waya unatakiwa utoke moja kwa moja katika distribution board na utaweka katika MCB ya ampia 20. Sawa, itatoka moja kwa moja, yani kuwe na MCB ya hand dryer ya kwake. Sisemi kwamba ukiunga mahala popote kwenye power haitafanya kazi, lakini utaenda kuzidisha mzigo katika hiyo socket ambayo umeenda kuivamia. Maanake tunashauri kiufundi, na ili uwe fundi mzuri lazima hand dryer ijitegemee MCB yake. Utatoa waya hapa moja kwa moja mpaka katika distribution board, yani main switch. Baada yake utaweka katika MCB ya ampia 20. Sawa. Ikisha kuja hapo ndani ya hand dryer kuna sehemu imeandikwa live, neutral, earth. Jamani mwanafunzi wangu, ni wewe ambaye utashindwa kuunga hapo waya. Baada ya kuvuta waya wako mpaka hapo, ndani yake ukiifungua hiyo hand dryer kuna sehemu imeandikwa live, neutral pamoja na earth. Maana yake ni kwamba hizo waya utakazozifuta wewe utaenda kuunga moja kwa moja hapo kwenye live, neutral pamoja na earth yake. Ukishamaliza hapo, maana yake umeshamaliza kuifunga hiyo. Sawa. Kule MCB itakuwa iko on. Hand dryer huwa hainaga switch. Ukipenda kuweka switch socket sio mbaya, lakini hand dryer huwa hatuwekagi switch. Unatoa waya moja kwa moja kutoka katika bodi mpaka hapo. MCB ile itakuwa iko on. Hii MCB hata ikiwa on haiwezi kuwaka mpaka wewe uweke mikono yako. Tumeelewana eh? Ukiweka mikono yako yeye ndio itawaka automatically. Kwa maana yake haina haja ya kuweka switch. Yenyewe huwa inakaa inawaka automatically. Ukiweka mikono inawaka yenyewe. Kuna mtu ambaye hajanielewa? Eti kuna mtu ambaye hajanielewa eh? Mimi nawakubali, najua mtakuwa mmenielewa jinsi ya kuiweka hii. Unaunga tu live, neutral na earth, na katika bodi unaweka kwenye MCB ya ampia 20. Sawa eh? Tukutane katika darasa lijalo. Mtaona jinsi ambavyo inawaka na jinsi gani ambavyo niliunga katika hiyo hand dryer machine. Thank you.